Soma kwa uaminifu.
Neno la Mungu linasema, habari za Nehemia mwana wa Hakalia.
Ndio. Ndio.
Ikawa Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu.
Ndio. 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 Ndio.
Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi
Ndio. Wako katika hali mbaya na mashutumu mengi.
na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa
Ndio. Na ngome yetu ya Yerusalemu imebomolewa,
na malango yake yameteketezwa kwa moto.
malango yake yote yamechomwa moto.
Hata ikawa niliposikia maneno hayo,
Mimi Nehemia niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha.
nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga,
Kisha nikapata muda wa kufunga, nikaomba mbele za Mungu rehema wa mbinguni.
nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Mwezi wa 9 ndi ule mwezi ambao wameuita kwa Kiebrania Kislev, ndio huu mwezi. Na Waebrania baada ya hili tukio ama Waisraeli walitumia kama mwezi wa marejesho kwao, kwamba tukisimama mwezi fulani ambao Nehemia alisimama, Mungu huwa anajibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yes, kwamba ule mwezi wa 9 tukisimama kwa kuomboleza, tukasimama kwa mzigo, kuna majawabu yatatokea kwa ajili ya taifa la Israeli. Taifa lilikuwa uhamishoni, linateseka, linateswa, linapata tabu sana. Kijana anaitwa Nehemia, yeye huyu bwana mdogo alikuwa anafanya kazi ya kusave divai tu kwa Koreshi. Mungu asaidie sana. Vinywaji mbalimbali ilikuwa ni kazi yake kuingia na kusave vinywaji kwa bwana mkubwa. Lakini pamoja na kuwa kazi yake ni kusave, shefa mwaminifu alikuwa anampenda sana Mungu. Ndio maana muda ulipofika anakutana na wazee wa Yuda ambao wanapatikana kwa kujiiba. Anawauliza, baba, niambie kuna nini kinaendelea hivi kule Yerusalemu na Yuda? Wakamwambia, kijana, ni sawa na kusema kwamba vijana nyie mliopo serikalini mtusemee. Umeshanielewa eh? Na ili ikae vizuri, yule bwana mdogo akasikiliza kwa makini. Cha kwanza likamgusa. Na ili uwe mwombaji mzuri, kama liko jambo ni lazima likuguse. Tuaseme amina. Yes. Yule kijana likamgusa kwamba Bwana, bado watu wanateswa. Tumeshatolewa Israeli na Yerusalemu hatupo, tuko uhamishoni. Pamoja na kuwa ngomeni, ila tuna maisha ya dhiki. Mwezi wa 9 akakaa anafikiria, ehe, na hali ya kule kwetu ikoje? Hali ya hili eneo la kanisani ikoje? Wazee kama hawa wanamwambia, kijana wetu, pale hali ni mbaya, kwa sababu pale huwa tunafika tunaabudu, kwa sababu hata mimbari haipo, ila huwa tunajua kwamba mimbari ilikuwa maeneo gani. Mungu asaidie sana. Yule kijana cha kwanza akaguswa, alipoguswa akalia. Unajua kuna chozi la kulia la matatizo na kuna chozi lile la furaha, kwa sababu mtoto wa kiume ina maana unafuta machozi huku unaenda mbele na unatafakari itakuwaje. Hebu sema Mungu tusaidie. Amina wapendwa, eh? Yule kijana alilia, kalia, kalia, akajimimina mbele za Bwana mwezi wa 9. Ndio maana Ukaandikwa ni mwezi wa majibu ya waombaji. Mungu atusaidie sana. Mwezi huu ni wa majibu ya waombaji. Natamani mwombaji ulikuwa umelibeba jambo kwa muda mrefu, mwezi huu sio tu hii wiki, uende kwa viwango vya juu sana kwenye kumtafuta Mungu. Haleluya. Uende kwa viwango vingine extra, unaenda beyond zaidi, unamtafuta Mungu. Kwa nini Nehemia alifanikiwa? Na aliinuliwa watu ambao yeye mwenyewe hakujua kama angeliwapata. Anaongea na Koreshi, mfalme, nahitaji kwenda kuijenga Israeli yangu tena, niweke boma, niweke mibao mizuri. Yule mfalme anamwambia sawa, inawezekana. Una watu wenye nguvu, wenye nguvu za kutosha. Akasema Bwana anajua. Akamwambia nitakupa wa kwangu. Hebu mpigie Yesu makofi. Mwezi huu kuna watu watainuliwa, watu wasiowajua wala kuwategemea. Haleluya. Bwana anakuinulia watu. Nehemia anainuliwa watu kutoka ngomeni mwa mfalme. Anamwambia kijana, umeongea vizuri sana, jambo la kufanya, hebu niambie unataka uende lini? Nakupa na jeshi, nakupa na vyombo vya kwenu, ukajenge Yerusalemu upya. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo Yerusalemu yako iko sehemu gani? Amina. Yes, katika moyo wako ni wapi ambapo unahitaji Bwana akapajenge, Bwana akapafanye, lakini ni kwa wewe kutamka. Nehemia muda huo alitamka na alifanya kazi, hazikuonekana. Kipindi kile anatamka neno moja na anafanya kazi, kinaeleweka. Mgeukie jirani yako mwambie, tamka ndani ya mwezi. Mwambie tamka ndani ya mwezi.
Maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene hila.
Ndio. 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 Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kipindi cha kimkakati kama hiki tulicho nacho, kama hiki tulicho nacho cha kuombea taifa, kama hiki tulicho nacho cha kuombea hali ya kanisa, kama hiki tulicho nacho tunaombea miradi yetu, kama hiki tulicho nacho tunaombea masomo na biashara zetu. Mpendwa uliokoka, unapaswa kuchunga sana ulimi wako. Mungu atusaidie sana. Chunga sana ulimi wako. Biblia ikisema atakaye kuwa anapenda kuishi, ndio fasiri yake, vizuri na kuiona siku njema. Hebu sema siku njema. Kuiona siku njema means kuamka asubuhi na mapema uko healthy. Amina, umeipata hiyo neema. Ukishaipata ile neema, kumbe sasa nikagundua kwamba guarantee ya kuamka ukiwa vizuri waga ipo. Ukisoma vizuri andiko. Yaani kule kuamka feel a fresh pamoja na mazonge ya usiku, ile inapofika saa 11, saa 10 asubuhi, wewe uko vizuri. Hebu sema amina. Yes. Ila inategemea gia yako ya kwanza ya neno, utatamka neno la nani, utajilaani, utajibariki. Tunaelewana jamani? Unaamka ile asubuhi, sawa, tunadaiwa, hata mimi nadaiwa. Amina. Anza na Bwana. Zuia ulimi wako usinene yaliyo mabaya. Tabiria watoto wako, tabiria kazi yako, tabiria kimoja baada ya kingine. Haleluya, haleluya. Pale unajinyosha, unazungumza na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unasema Bwana wa majeshi uko wapi? Ninaamini upo. Ninapotoka hapa naingia.
Nijaze Roho Mtakatifu, nijaze nguvu zako, nikaongee na hili babe. Huyu mbabe sitamwingilia kwa namna yoyote, ila ni ustadi wa maneno mazuri. Mwambie jirani yako, jifunze kuzungumza maneno mazuri uamkapo. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 10:10. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Twende mtumishi.
Neno la Mungu linasema, kwa maana kwa moyo
Kwa maana kwa moyo mtu anaamini anahudhuria Morning Glory
mtu huamini hata kupata haki,
hata anapata haki yake ya kuamka mapema na kumwamini Kristo.
Na kwa kinywa kukiri hata kupata wokovu.
Kwa kinywa Kwa kinywa chake. Hebu sema kinywa.
Kinywa.
Unapokiri kwa kinywa, umejawa na imani, unapata haki yako. Jiweke sawa ili ukiri asubuhi ya leo uweze kupata haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana yuko juu yako ili ukiri, utabiri, uzungumze vyote vilivyoshindikana. Maombi ya asubuhi naombiaga siku zote ni maombi ya mapambano, kwa sababu unaiamuru, unaamua saa moja yako ifananeje, saa mbili yako ifananeje, saa tatu yako ifananeje. Ina vita za kutosha. Kuna maombi mengi pale, kuna kuhuishwa, kutengwa na mabaya, kutengwa na mikosi, mapepo mbalimbali. Pia Baba nilinde. Tusimame kwa miguu yetu. Naomba waimbaji.
Mbele zako asubuhi ya leo, niko mbele zako kama Nehemia katika Biblia Takatifu, niko mbele zako, nina habari za biashara yangu, nina habari ya familia yangu, nina habari ya kanisa langu, nina habari ya taifa langu.
Asubuhi ya leo niko mbele zako kama Nehemia katika Biblia Takatifu, niko mbele zako, nina habari za biashara yangu, nina habari ya familia yangu, nina habari ya kanisa langu, nina habari ya taifa langu. Yehova niwezeshe kutamka kama ikupasavyo, nikapate msaada kutoka patakatifu pako.
Yehova niwezeshe kutamka kama ikupasavyo, nipate msaada kutoka patakatifu pako.
Ninapoingia kuomba, niachilia nguvu yako, achilia nguvu yako, achilia nguvu yako, Napokwenda kutabiri, napokwenda kuomba, Baba ukawe na mimi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kila Koreshi, kila Koreshi aliyetuteka, aliyeniteka, aliyeteka familia, aliyeteka nchi yangu, ninamleta mbele zako katika jina la Yesu.
Ninapoingia kuomba, wachilia nguvu yako, wachilia nguvu yako, achilia nguvu yako. Ninapokwenda kutabiri, ninapokwenda kuomba, Bwana ukawe na mimi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila Koreshi, kila Koreshi aliyetuteka, aliyeniteka, aliyeteka familia, aliyeteka nchi yangu, ninamleta mbele zako katika jina la Yesu.
Hebu twende ukaombe, hebu ingia kuomba, hebu ingia kuomba, hebu ingia kuomba katika jina la Yesu Kristo. Rapasukuti, rakasukuti. Iko nguvu kwenye kuomba, ipo nguvu ndani ya kinywa chako, ipo nguvu kubwa ndani ya kinywa chako. Tumia kinywa chako kuzungumza na mzee wa siku. Tumia kinywa chako kuongea na Mungu Baba, naye anasikia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye muweza, wewe ni Mungu uliye mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu uonaye. Tuko mbele zako Yehova, tuko mbele zako Yehova, tukisema asante, tukisema asante, tukisema asante kwa kutupa nafasi ya kuiona siku iliyo njema katika jina la Yesu, siku iliyopata kibali, siku iliyopata kibali, na sisi tumeamka, tunakusanyika pamoja Ili kuzungumza na wewe, ili kutabiri juu ya siku ya leo, ili kutabiri juu ya wiki hii, ili kutabiri Yehova, kutana na sisi tena, kutana na maombi yetu tena, kutana na kunena kwangu, kutana na kunena kwangu, kunena kwangu kupata kibali. Pengine wasiokuwa ndugu zake, lakini Bwana umewapatanisha wewe. Mwinulie Yehova, mwinulie rapo sekete. Mwingine anahitaji daktari azungumze. Baba, zungumza na madaktari wale katika jina la Yesu. Wewe una uwezo, wewe una uwezo, wewe una uwezo, wewe una uwezo Mungu. Ndio maana tunakutumikia, ndio maana tunakuabudu. Wewe ni simba wa kabila la Yuda. Zungumza na kila mmoja aliyefika malangoni, zungumza na kila mmoja aliyefika kutamka, zungumza na kila mmoja ndani ya hili wiki katika jina la Yesu. Tunaikabidhi Jumatatu. Hebu kabidhi siku za wiki, tunakabidhi Jumatatu. Tunapoingia, e Bwana, fuatana na sisi. Ninakabidhi Jumanne kwa jina la Yesu, ninaimiliki kwa jina la Yesu. Ninakabidhi Jumatano, ninaimiliki kwa jina la Yesu. Chochote kinachosimama kinyume na neno lako Yesu, simama, Yesu simama. Ninaikabidhi Alhamisi. Baba, kutana na mimi, natamka baraka, nikutane na wewe, baraka zinifuate, baraka zifuatane na mimi kwenye kazi zangu, baraka zifuatane na mimi. Yeah! Alhamisi na Ijumaa, fuatana na mimi tena kwa damu na moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, Jumamosi, kwa jina la Yesu ninakanyaga na kumiliki. Jumapili, moto wa Roho Mtakatifu ukalipuke hemani, kubariki, kuponya, kuganga na kuinua. Jumatatu kama ya leo nimeikanyaga kwa njia ya imani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,